Nimesikia watu wakisema hapa ati Ruto ametembea na pesa yetu kwa nchi kadhaa. Ni ukweli. Ametembea nayo mpaka saa hii hata mwili imepungua. Mwili yake imepungua. Na Ruto, wewe, kitu mimi nakwambia, wewe endelea tu kutembea na pesa yetu. Wewe ukae ukijua wewe ni one term. Hata ukitembea na Lexus, utembee na Range Rover, uruke na ndege juu ya hewa, wewe ni one term. Na kuna story ati baba alituacha kwa Ruto. Hakuna story kama hiyo. Hawa wanazunguka sasa hivi wakituambia mambo ya one term. Babu Owino, James Aggrey Orengo, Edwin Sifuna ni watoto wa baba na wamekaa na Raila kwa ODM for a very long period of time. Mimi hakuna siku nitaamuka ati nifikirie mambo ya Ruto ni support Ruto. Ruto ni one term. Ruto ameweka uchumi imeenda juu. Uchumi iko juu, mafuta imepanda, mafuta ikipanda bidhaa zote lazima zipande. Saa hii ameweka hii bili ya 2026 KRA wata access hadi M-Pesa. M-Pesa zetu wakitax sisi, wakitoa pesa kwa hasara hao watu wenye wanapata pesa ya hand to mouth. Alafu unakuja hapo unafungua mdomo yako unasema ati wewe ni two term. Labda wewe ni muuni ama wewe ni mwizi ama wewe ni mkora mkora ndio useme wewe ni two term. Si ndio? Sasa mimi kitu mimi nasema hatutasema candidate wetu saa hii. Chenye tunajua Ruto anaenda nyumbani. Mwenye tutaweka hapo sisi kama watu walinda mwananchi tunajua. Si lazima tuseme saa hii.
Watamuua.
What we know, we are going to defeat Ruto with 18 million votes.
Yes.
Ruto hata akipata 100,000 votes tutamuuliza ametoa wapi. Na hakuna mtu anatusi yeye. We are challenging Ruto with fact. Yeye ndiye ameweka maisha imekuwa juu. Ruto, wewe ndio ulisema ukiingia president watu hawataweka credit kwa simu, na saa hii bado tunaokoa hadi tunachukua hadi okoa kwa nini? Kwa Safaricom. Tuko na okoa mingi sana deni. Na ulidanganya watu, watu wataongea bila kuweka credit kwa simu. Tunaweka credit. Wewe ni muongo. Ruto ni muongo asubuhi, saa 7 usiku na mchana, kila saa yeye ni muongo. Unanipata?
Bado speaker bana. Dakika 2. Dakika 2 unataka kunyang'anya?
Ruto ni one term. Oburu, nakwambiaga kila saa. Wewe hata ukirudi Siaya unaenda kutafuta seneta. Wewe wacha kwenda kutafuta seneta. Wewe utaanguka. Wewe utaanguka, enda kunywe uji power. Enda kunywe uji power na John Mbadi. Ukikuja kutafuta gavana Nairobi, hata ukikuwa John Mbadi Nyang, ukue sijui Simba, ukue hyena, ukue hippopotamus, utaanguka chini, utakuwa namba 6. Mbadi wewe. Na Babu Owino ndiye atakuwa gavana Nairobi by saa 5, ashakuwa gavana. By saa 5. Babu ashakuwa gavana Nairobi. Unanipata? Na Oburu ataanguka, Wanga pia ataenda uza omena Homa Bay. Wanga atauza omena. Wanga ni one term. Sasa mimi nasema hivi nikimalizia, hawa watu hata wakirukaruka, saa hii naona pia Wandayi amenona mpaka saa hii macho yake inataka kufunika juu mafuta ni mingi zaidi kwa sura yake. Pesa amenyonya kama generator. Pesa pia Wandayi amenyonya wakiwa na Mbadi, wamenyonya kama generator, wamenona kama kitu kingine. Hakuna mtu mtadadia kwa koti yake tena. Kama unataka kudadia kwa koti, enda kwa Raila huko biguni udadie koti yake, ukuwe minister huko kwa biguni. Na ni one time siku zote. Asanteni.